Yohana 15:16.
Ndio.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Si ninyi mlionichagua ninyi,
bali ni mimi
bali ni mimi, Yesu huyo anasema, niliyewachagua ili tufanye nini?
niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
Nami nikawaweka ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa,
na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo
ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Baba kwa jina langu awapeni.
Sasa sijui umejifunza kitu hapo, sijajua kama umejifunza kitu kwamba Yesu ametuweka hapa duniani, sawa eh? Na sisi ni Wakristo, tumebatizwa, tunakipa imara, tunatoa sadaka na vitu vingine, tunaomba. Lakini tusipotimiza moja ya wajibu ambao hapa ameusema, anasema ametuweka sawa, hiyo hakuna shida, hata yote anajua sisi ni Wakristo. Kwani nani ajui kwamba wewe ni Mkristo? Si kila mtu anajua ni Mkristo. Lakini kuna kitu ambacho anasema kinaweza kikazaa matokeo mengine ya wewe kuomba kitu ukapewa, ni kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunazungumza kipindi fulani kwenye moja ya mpango kazi wetu, tukasema walau kwa miezi 6 kila Mkristo kwa nia moja akisema mimi nitaleta Mkristo mmoja miezi 6. Hivi miezi 6 ina siku ngapi jamani? Ina siku karibu mia ngapi eh? 100 na kidogo, 200 na kasoro. Eh? Wale walimu wale.
100.
100 kama 90, 80 na kidogo.
Yes.
Siku 100 udili na mtu huyu mmoja, unamshuhudia habari za Yesu kila siku. Hivi hata kuja kanisani kweli?
Atakuja.
Bahati mbaya ni hii. Kila kitu watu wanatakiwa kuongeza, wanatazama mwinjilisti, mchungaji, askofu. Hebu mwangalie jirani yako. Mwambie hivi, acha ushamba, nenda akafanye kazi ya Mungu. Kuna watu wanaogopa kuambia watu, hii sio kwako. Hiyo kesi sio kwako. Mwambie acha ushamba, nenda kafanye kazi ya Mungu. Maana yake inamaanisha ukitoka hapa, weka mpango kazi ili umzalie Mungu matunda. Hata nipate mtu mmoja hata kwa miezi 6, potelea mbali hata kwa mwaka mmoja basi. Mwaka mzima uwe na mtu huyu. Tuna Wakristo wangapi hapa kwenye ushirika wetu? Wa sasa hivi tulionao halisi
Halisi ni 52.
52. Kwa mwaka tukizaa mara mbili inakuwa ngapi?
104.
104. Kwa miaka miwili tuna Wakristo mingapi? Wangapi?
200.
104 hao, manake nao watazaa mmoja mmoja, inakuwa 200 na kidogo. Mara miaka kadhaa, hata tukiomba lolote, Yesu akitazama, anatazama kwanza kazi yake. Umefanyeje? Anasema kwa hili unastahili kupewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalize kwa kusema hivi, mkazo huu wa kuifanya kazi ya Mungu ni wa kila mmoja, si kwamba kwa viongozi tu. Kila mmoja tumepewa wito wa kuwahubiri watu ufalme wa Mungu, kuwaleta watu ili nyumba ya Bwana ijae. Kuna mtu mmoja katika kutenda vile aliwahi kupata neema. Hebu sema neema.
Neema.
Yeye alitenda tu sehemu yake, kama ambavyo mtumishi wa Mungu leo anakuja kumshukuru Mungu hapa. Alipata fedha kwenye kazi yake ya kawaida. Si unajua kuna fedha huwa zinakuja, sijui mnahitaji nini kule, mimi sijui sana zile lugha za huko. Yani hakutarajia. Ghafla akapigwa milioni zake kadhaa. Akaambiwa hizi ni kwa sababu ya kazi moja mbili tatu uliyofanya, akasaini. Aliposaini ghafla, unajua ukishapata fedha akaona kuna safari kadhaa mbele yake na akataka kuchagua mojawapo. Si unajua fedha inaamua ufanye chochote na kadhalika. Alipoangalia safari akatamani safari mojawapo, lakini baadaye akakumbusha, akamwambia unatakiwa ukaifanye kazi ya Mungu huko kanisani. Na akapewa kabisa kiwango aifanye kazi ya Mungu kwa moja yake ya 10 katika hicho alichopata. Akasikia sauti nyingine akasema, sasa hii si kwenda tosha safari kwenda na kurudi na vitu vingine na nini na kadhalika. Lakini baadaye akamwambia nenda kafanye kazi ya Mungu. Akaondoka akaenda kwa mwinjilisti wake. Tena kwa mwinjilisti, akaenda kwa mwinjilisti, ninaomba nimshukuru Mungu. Kesho nina dharura, nataka kusafiri, lakini nataka nifanye kazi ya kwako hapa, ya kazi ya Mungu hapa. Akaelekezwa moja ya kazi akafanya. Alipofanya akaondoka na safari yake, akaombewa pale akaondoka. Akiwa mle njiani, Gari yake ilipata ajali mbaya sana. Yule jamaa alikuwa anashuhudia kanisani, anasema ajali ilikuwa mbaya sana. Lakini wakati ile ajali inatokea, yeye alikumbuka neno moja tu. Yule akiwa ndani ya gari akasema, Mungu, kumbuka kazi niliyofanya kwa ajili yako. Anasema alijikuta yuko nje, alafu gari iko inadondoka. Ametokaje kwenye gari hajui. Na alipokuwa anajitazama, akitazama na gari ilivyo, alianza kulia. Hakuweza kueleza wiki nzima. Kila anayemuuliza hamuelezi. Na bahati mbaya sasa, unajua mtu akipatwa na hali hiyo, watu wanahamaki. Walimpeleka hospitali zote unazozijua ili kwamba labda ana shida kichwani na kadhalika. Kumbe anatafakari jinsi Mungu alivyomuokoa kwa namna ya pekee. Hakudhulika hata eneo moja. Kwa nini? Alifanya kazi ya Mungu. Sisi leo kwenye kanisa la Mungu tunapata vitu hivyo vingi sana, lakini hatukumbuki kwa Mungu. Wakati huu tunaposubiri kuja kwa Yesu kuzaliwa, tunaposubiri kuja kwa Yesu kwa mara ya pili, ambapo atachukua moja moja au ile parapanda ya mwisho, tunatakiwa tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii, kwa juhudi, kwa nguvu zote, ili ya kwamba pia maombi yetu tunayoomba Mungu akiangalia aseme huyu anastahili kupewa hicho anachoomba kwa sababu 1 2 3. Ninamkumbuka mwanamke Dorcas, anapatikana kwenye Matendo ya Mitume. Ninakumbuka na huwa napenda kueleza habari zake sana. Alikuwa anatoa sadaka kwa wale wajane, wale watu ambao anatoa sadaka zake za kutosha kwa uaminifu. Hata alipokufa wale wajane walionyesha zile sadaka kwa Petro wakilia. Na Petro akawiwa kuomba kwa Mungu. Sasa Mungu hukata rufaa, hakuangalia uzuri wa Dorcas, aliangalia hicho wanachodai sadaka hawatapata tena. Ni kweli alikuwa anawapatia. Alipoangalia kwenye hazina ya kwake akaona sadaka, akaruhusu maisha mengine. Naomba tusimame. Hata sasa haujachelewa kuifanya kazi ya Mungu, hasa kwenye kipindi hichi cha Advent, kipindi cha Majilio. Neno limetukumbusha tuvumilie, na wakati wa kuvumilia kuna mambo mengi ya kuwajibika. Mkulima sio kwamba tu anavumilia, lakini anapita kwenye vitu vingi, zikiwemo palizi, zikiwemo kuweka mbolea, zikiwemo mambo mbalimbali, anashughulika ili baadaye awe na mazao yenye tija. Hizo ni shughuli za mfano ambazo zinatupa sisi pia tunapomsubiri Yesu, kuna mambo ya kufanya ili atakapokuja tusiwe na hasara, tuwe na faida. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni mfalme, ni Mungu uko ambaye uliyeko. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo limetukumbusha mengi, jinsi ambavyo tunawiwa kukusubiri ujapo mara ya pili, lakini wajibu wetu ambao tunapasiwa tuyafanye, tuyaishi. Mungu umetuelekeza mengi, peke yetu hatuwezi kufanya hata neno moja, lakini Mungu kwa njia ya Roho yako Mtakatifu ambaye yeye ni mwalimu, yeye ni mtu ambaye anatukumbusha katika maisha yetu, hatua zetu, mienendo yetu, atusaidie sasa, maana tuko tayari kusaidiwa na yeye, ili ya kwamba tutoke hatua, tutoke mahali tulipo, twende mahali pengine ambapo ndipo Yesu ulipopakusudia. Asante kwa kanisa lako hili, asante kwa baba na mama na kijana na wote wenye mwili, na hata watumishi wako mbalimbali ambao watapata huduma mbalimbali leo, zikiwemo huduma za kipa imara za kuimarishwa kiroho, wakasimame kukutumikia wewe, zikiwemo wale ambao tunawapokea kwenye kundi lako, e Bwana, wakaendelea kukuona wewe wakijawa na baraka na uweza, lakini akiwemo mtumishi wako ambaye anasogea mbele zako kwa sadaka yake yeye na nyumba yake kukushukuru wewe kwa matendo makubwa ambayo umeachilia kwenye maisha yake siku kwa siku. Jina lako lihimidiwe. Lakini sisi sote e Bwana tukumbushwe na neno lako kukushukuru wewe, kuliadhimisha jina lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Neema.